Karibuni wapendwa katika ibada hii ya siku ya watakatifu, siku ambapo watakatifu wa Moshi mjini tutamkaribia pia Mungu kwa shukrani ya mavuno. Karibuni tumwabudu Mungu wetu katika uzuri wa utakatifu wake, na tunapoianza ibada hii tuliitie jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Zaburi ya 6. Zaburi mlango wa 6. Tutasoma kwa kupokezana. Bwana, usinikemee kwa hasira yako, wala usinirudi kwa ghadhabu yako. Na nafsi yangu imefadhaika sana, na wewe Bwana hata lini ? Maana mautini hapana kumbukumbu lako, katika kuzimu ni nani atakaye kushukuru ? Jicho langu limeharibika kwa masumbufu na kuchakaa kwa sababu yao wanaoniudhi. Bwana ameisikia dua yangu, Bwana atayakabali maombi yangu. Tafadhali mketi. Tumsifu Mungu kwa wimbo namba 375. Ni wako Mungu ufuraha yangu, ni neema kumjua Mwokozi wangu. Haleluya, atukuzwe. Haleluya, amen. Haleluya, atukuzwe. Ukarudi Yesu. Mwana wa Mungu ndiye fungu langu, moyo wanitulia kwa Yesu. Tuombe. Mungu wa neema, umetupa akili ili tukujue wewe, mioyo ili tukupende, na sauti ili tuimbe sifa zako. Tuombe tujaze na Roho Mtakatifu wako ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kukuabudu katika roho na kweli. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana Mungu wetu yuko hapa, yu pamoja nasi. Tumsujudie, tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na kwa akili zako zote, na kwa nguvu zako. Mpende jirani yako kama nafsi yako.
Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu, tumuungamie Mungu dhambi zetu. Ungamo namba 1. Mungu mwenye enzi, Baba wa rehema, mimi ndiye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizofanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nazijutia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu, unihurumie na kuniokoa. Mimi ndiye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Mungu mwenye enzi yote na rehema ametuhurumia, akamtoa mwana wake wa pekee atufie msalabani, na kwa ajili yake ametusamehe dhambi zetu zote. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuchangamke, tumwimbie Mungu wetu nyimbo za sifa. Zaburi ya siku ya watakatifu wote, ukurasa 292 kwa 395. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu. Nitamhimidi Bwana kila wakati. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu. Mtukuzeni Bwana pamoja nami. Malaika wa Bwana hufanya kituo. Mcheni Bwana enyi watakatifu wake. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni. Mungu Sasa tutakiane amani kila mtu na jirani yake, tukiimba upendano hujenga boma zuri kwao, wakae na amani waliookoka. Upendano hujenga boma zuri kwao, wakae na amani waliookoka, wakae na amani waliookoka. Leo ni siku ya watakatifu wote. Aya ya siku hii inasema, ndio wanaotoka katika dhiki ile iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwanakondoo. Na tuombe. Bwana wetu Yesu Kristo, uliye taji na thawabu kwa watakatifu wako, kwa huruma yako tujalie sisi sote kukufuata kama hao walivyokufuata, tupate kuishi pamoja nawe na kukusifu na majeshi yote ya mbinguni daima. Wewe uishie na kumiliki na Baba na Roho Mtakatifu daima milele na milele. Amen. Tusikie somo la pili kama lilivyo katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 21 mstari wa 21 na wa 22. Na watangulia kusoma katika jina la Bwana Yesu. Na ile milango 12 ni lulu 12, kila mlango ni lulu moja, na njia ya mji ni dhahabu safi kama kioo kiangavu. Nami sikuona hekalu ndani yake, kwa maana Bwana Mungu Mwenyezi na Mwana Kondoo ndiyo hekalu lake. Hilo ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu na mwanga kutumulikia katika njia zetu. Na tuimbe wote haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Na sasa tuungane na Wakristo wenzetu wa ulimwengu wote tuishuhudie imani yetu kwa kukiri imani ya mitume. Na muamini Mungu Baba Mwenyezi yote, muumba wa mbingu na nchi. Na muamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni. Ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi yote. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Na muamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Tafadhali mketi. Kwa wainjilisti mtupe wimbo wenu.
Fanya bidii, tunamtumikia Mungu kwa furaha na kwa uaminifu, na Mungu atubariki sana. Basi tunapojiandaa kusikia ujumbe wa neno la Mungu, tutaimba namba ya 374. Nchi nzuri ya meta meta, neema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo tukalie sisi sote wakati huu tunaposikia ujumbe wa neno la Mungu na siku zote za maisha yetu. Amen. Neno la Mungu kwa siku ya leo ni kama ilivyo katika kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati, kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati mlango wa 16 mstari wa 34. Neno la Mungu linasema hivi: mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Amen. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru, tunakusifu na kulitukuza jina lako. Katika kila kona ya maisha yetu tunahisi manukato ya upendo wako, na hakika Mungu unatupenda upeo. Fadhili zako kwetu hazijapungua. Uwepo wetu mahali hapa siku hii ya leo ni kwa sababu ya fadhili na rehema zako. Endelea kutukubali kama watoto wako, ukitusamehe maovu, makosa na dhambi zetu, Tuhuisha kila itwapo leo kwa njia ya neno lako la uzima, na Roho wako Mtakatifu akitukumbusha maisha ya toba, tuweze kuishi kama watoto wako waaminifu. Kupitia ibada hii tunajiachia kwako Mungu, useme nasi na ukutane na mahitaji yetu ya kiroho, kimwili na kinafsi pia. Shughulika na haja ya kila mmoja, na kupitia ibada hii tuone baraka zako Mungu, maana wewe fadhili zako kwetu ni za milele. Umbariki mtumwa wako anaponena na watoto wako wanapolisikia neno hili, kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Tafadhali mketi. Nitumie tena fursa hii kuwasalimuni wote watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni tarehe ya 3 ya mwezi Novemba mwaka huu wa 2024. Ni siku ya 308 ya mwaka huu tangu tulipoanza Januari. Ni siku ya watakatifu ambayo tunakumbushwa kuwa sisi ni raia wa nchi mbili. Tunaishi duniani lakini wenyeji wetu ni mbinguni. Kwa hatuishi hapa kama tumefika, hapana. Ni kweli tunaishi hapa lakini wenyeji wetu uko mbinguni. Tuwapo hapa duniani tunapaswa kutimiza wajibu wetu kwa uaminifu kama watoto wa Mungu, huku tukijiandaa kwenda nyumbani kwetu mbinguni alikokwenda kutuandalia Mwokozi wetu Yesu Kristo. Katika siku hii ya watakatifu, watakatifu wa usharika wa Moshi Mjini, tunakuja madhabahuni kwa Mungu, Mungu aliye mtakatifu, kuhitimisha wajibu wetu wa kumshukuru Mungu kwa mavuno ya mwaka huu katika yale yote ambayo Mungu ametubariki kwayo tangu tulipoanza Januari. Haya yanatokea baada ya kutafakari kwa kina jinsi ambavyo Mungu ametembea pamoja nasi katika nyanja mbalimbali, na hivyo tunaona ni wajibu wetu, tunapaswa kumshukuru Mungu maana fadhili zake kwetu ni kuu mno. Mfalme Daudi baada ya kutafakari kwa kina, anawaalika Waisraeli wenzake walete shukrani, wafanye shukrani kwa Mungu kwa mambo makuu aliyotenda kwa ajili yao. Anawaambia, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndugu zangu wapendwa, kupitia ibada hii natamani tudadavue kwa kifupi maneno mawili makubwa ambayo yamejitokeza katika mstari huu. Mfalme Daudi anasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Tunaongea habari ya fadhili za Mungu, fadhili za Bwana katika maisha yetu. Neno hili fadhili kwa Kiebrania inaitwa hesed, na maana hasa ya neno hili ni pana mno, linabeba maudhui makubwa. Lina maana ya wema, lina maana ya ukarimu, lina maana ya upendo usiopimika, lina maana ya kuvumilia, lina maana ya kujitoa kusiko kwa kawaida. Kwa neno pana, tunapozungumza habari ya fadhili, fadhili za Mungu hutambulikana tu na wale wenye moyo wa kutafakari kwa kina na kuona maajabu ambayo Mungu anayatenda katika maisha yetu, mambo ambayo yanazidi uwezo wetu wa kibinadamu. Na kwa ajili hiyo nitawapitisha kwa kifupi sana katika maeneo kadhaa ambayo kutafakari kwa kina utaona fadhili za Mungu katika maisha yako. Sehemu ya kwanza ambayo nimetamani tuitazame ni uhai, kwamba tuko hai. Nami kwa upande wangu naona hizo ni fadhili za Mungu, kwamba ninaishi, hili ni tunda la fadhili za Mungu. Katika Zaburi ya 139, Zaburi 139 mstari wa 13 na kuendelea, tunasoma hivi: maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni Matendo yako ni ya ajabu, na nafsi yangu yajua sana. Mifupa yangu haikusitirika kwako, nilipoumbwa kwa siri, nilipoumbwa kwa ustadi pande za chini za nchi. Huyu ni Mfalme Daudi. Atafakari jinsi ambavyo Mungu amemuumba na kuona kwamba hizi ni fadhili za Mungu, hakustahili. Ndipo nilipoendelea kutafakari kwamba siku ambapo ulizaliwa, siku ambapo mama yako aliingia leba, sio yeye peke yake aliingia, waliingia pia wanawake wengine, na sio wote waliotoka na watoto wakiwa hai. Kwamba ulitoka ukiwa hai ni fadhili za Mungu. Si kwamba mama yako alikuwa mjanja sana, hapana, ni fadhili za Mungu. Sio watu wote ambao ulizaliwa nao wako hai mpaka leo, wengine hawako, lakini wewe upo, ni fadhili za Mungu. Sio watu wote tulioanza nao mwaka wako hai leo, sisi tuko hai, ni fadhili za Mungu. Katika Injili ya Luka, katika Injili ya Mtakatifu Luka mlango wa 13,
Bwana Yesu alizungumza na wasikilizaji wake akiwaangaliza juu ya Pilato ambaye alikuwa amechanganya damu ya Wagalilaya, na akawauliza, mnafikiri hawa walikuwa na makosa sana? Akasema hapana, lakini wewe upo kwa sababu ya neema ya Mungu. Na akazungumza juu ya watu wengine ambao waliangukiwa na mlima wa Siloamu. Akasema unafikiri walikuwa na makosa sana? Akasema hapana, upo jinsi ulivyo kwa sababu ya neema ya Mungu. Ndugu zangu wapendwa, tupo hai jinsi tulivyo kwa sababu ya fadhili za Mungu, kwa sababu ya fadhili za Mungu. Na ili utambue tu ni fadhili za Mungu. Sehemu ya pili nimeangalia sehemu ya afya, afya ya mwili. Nikagundua kwamba kanuni za afya tu hazitoshi kukuhakikishia afya njema. Kwamba una afya njema leo ni fadhili za Mungu. Wako waliozaliwa wakiwa na ulemavu mkubwa usiowaruhusu kujihudumia. Wengine tuna viungo vyote, wewe tuna mapungufu kidogo, si kwa akili zetu, si kwa nguvu zetu, si kwa ujanja wetu, ni fadhili za Mungu. Wengine wameugua kwa kipindi kirefu na baadhi yao wana magonjwa ya kusendeka. Si tuko jinsi tulivyo katika ibada hii, ni fadhili za Mungu. Inawezekana una mapungufu kidogo, una maumivu ya hapa na pale, lakini ukijilinganisha na wengine unaweza kuona harufu ya fadhili za Mungu katika maisha yako. Afya ni tokeo la fadhili za Mungu. Sehemu ya tatu ni akili timamu. Wataalamu wanatuambia kila mtu ana changamoto ya afya ya akili, lakini kwa viwango tofauti. Tunazidiana mmoja na mwingine. Kumbuka, wako waliozaliwa wakiwa na mtindio wa ubongo, wewe si mmoja wao. Wengine wamepata changamoto kubwa ya akili inayowanyima fursa ya kutenda mambo katika utaratibu unaokubalika. Wako wasioweza kutofautisha chakula na uchafu. Wako wasioweza kutofautisha mahali pa kulala, na wengine hulala mitaroni. Wewe si mmoja wao, ni fadhili za Mungu. Wengine hawawezi kupambanua mema na mabaya. Wengine hawawezi kupambanua wamevaa nguo au wako uchi. Wewe si mmoja wao. Akili ulio nayo, afya ya akili ulio nayo ni fadhili za Mungu. Lakini hatuwezi kuacha kutafakari juu ya zawadi ya wokovu ambayo Mungu ametupa kupitia mwana wake Yesu Kristo. Na hii ni neema yake tu, kwani katika imani ya Kikristo sehemu ya tatu tunakiri ya kwamba mimi mwenyewe kwa nguvu zangu na akili zangu siwezi kumwamini Bwana wangu Yesu Kristo wala kumfikia, lakini Roho Mtakatifu aliniita, akanitakasa, akaniumbia imani ya kweli iliyo moja tu. Kwa hata wokovu ni fadhili za Mungu kwetu. Wewe ni Mkristo kwa sababu ya fadhili za Mungu. Tunaona fadhili za Mungu kupitia vipawa mbalimbali ambavyo Mungu amempa kila mmoja tofauti na mwingine. Katika ibada hii tuna utajiri wa vipawa mbalimbali. Wengine ni wahadhiri wa vyuo vikuu, wengine ni walimu wa shule za kawaida, wengine ni madaktari, wengine ni wakulima, wengine ni wafugaji, wengine ni mafundi wa aina mbalimbali, wengine ni wahasibu, wengine ni wafanya biashara, wengine ni maafisa usafirishaji, wengine ni maaskari, na orodha hii inaweza kuwa ndefu sana. Haya hayatokani na elimu, bali ni fadhili za Mungu. Elimu au shule inaibua, inanoa, inachochea vile ambavyo Mungu amewekeza ndani. Elimu haina uwezo wa kuumba. Mungu alikwisha kuweka ndani yako. Kwa elimu inachochea, inaibua, inanoa kila ambacho Mungu ameweka ndani yako kwa fadhili zake yeye mwenyewe. Ndio maana tunaweza kuwa kwenye darasa moja, lakini kila mmoja akaenda kwenye mchepuo wake kulingana na kila ambacho Mungu amewekeza ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona fadhili za Mungu katika ulinzi. Milango tu na vitasa havitoshi kutufanya tuwe salama. Uangalifu barabarani hautoshi kutufanya tuwe salama. Ni fadhili za Mungu. Tumesikia nyakati hizi ajali za ajabu zinatokea na ambazo kwa akili za kawaida huwezi kuziepuka. Tulisikia ajali iliyotokea hapa Kikavu hapa. Gari imefeli breki na gari nyingine iko katikati ya daraja, unafanya nini? Lakini barabara hizo ndizo ambazo tunapita kila siku. Tukumbuke, unapofika mwisho wa safari ni fadhili za Mungu, ni wema wa Mungu, ni upendo wa Mungu. Ni kweli orodha hii unaweza kuiendeleza mpaka kesho. Waweza kugusia habari ya amani ulionayo na amani tulionayo katika nchi yetu. Wako ambao hawawezi kukusanyika kama tulivyo hapa leo, sisi tunaweza kukusanyika, ni fadhili za Mungu. Tuna mazingira ya kufaa, tuna uchumi mzuri, tuna wazazi, tuna wenzi wa maisha, tuna watoto, tuna majirani, tuna marafiki, tuna watawala na viongozi, tuna watumishi na kadha wa kadha. Haya yote ni fadhili za Mungu tu. Tunapokea yote kwa neema ya Mungu. Kama ndivyo, wapendwa, Mfalme Daudi anatuambia neno la pili, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Kama umeona hayo yote na mengine ambayo hatujatamka, kama ukitafakari kwa kina, ukipata muda wa kufikiri kwa makini, kama Mfalme Daudi anasema umeniumba kwa njia ya ajabu. Tunaweza kufikiri kwamba tupo tu kwa sababu tupo, lakini ukipata nafasi ya kukaa mahali pa kimya na kutafakari, utaona fadhili za Mungu katika maisha yako. Na ndipo Mfalme Daudi anasema mshukuruni Mungu kwa kuwa ni mwema. Kushukuru ni kuonyesha toka moyoni itikio la fadhili za Mungu. Itikio hili laweza kudhihirika katika nyanja mbili kubwa. Sehemu ya kwanza ni shukrani kwa njia ya ukiri wa midomo. Tunapaswa kuwashukuru wanadamu wenzetu ambao Mungu amewagusa kutuhudumia kwa njia mbalimbali. Maisha ya shukrani, kushukuru. Wako watu ambao wanatupa huduma, na hiyo tunaona kama ni huduma ndogo tu, lakini ina thamani kubwa sana. Fikiri mama anayepika chakula na unakikuta chakula mezani. Wakati mwingine ni rahisi kuona mapungufu kwenye kile chakula, labda kimezidi chumvi au chumvi haikutosha au mafuta yamezidi. Ni rahisi kuona mapungufu, lakini aliyepika chakula hiki ametumia muda wake na kipawa chake. Ni vizuri kutambua na kushukuru. Bwana asifiwe. Sasa ukitaka kufikiri kwamba ni jambo rahisi, amua kupika wewe siku hiyo uone kitakachotokea. Amua leo kwamba wewe usipike kwa sababu umezidisha chumvi jana, leo utapika mimi. Halafu uone kitakachotokea. Wanaume, Bwana Yesu asifiwe. Niwasihi sana wenzetu wakituandalia chakula tuwashukuru. Na ningeshauri kwamba Hata kama kimezidi chumvi, kama kinalika, jitahidi kula. Jitahidi kula. Maana katika maumivu ambayo mwanamke anayapata ni kupika chakula kisilike. Na kama kuna mapungufu kwenye chakula, kabla hajaja mezani ameshapata adhabu ya kumtosha. Usimuongezee adhabu nyingine. Mahangaiko alionayo mpaka kilete mezani yanatosha. Tunapokula tunawabariki, tuwashukuru, wamefanya huduma yao. Lakini pia wanawake, mume anapoleta chakula nyumbani au chochote, hata kama si kwa kiwango kile ulichokusudia wewe, hata kama alicholeta sio rangi uliyotaka wewe, lakini ushukuru. Maisha ya shukrani yanafungua mlango wa baraka, yanaburudisha moyo. Maisha ya shukrani. Tuwashukuru wanadamu wenzetu wanapotupa huduma mbalimbali. Wazazi, tuwashukuru watoto hata wanapotimiza wajibu wao vema, wamefanya vizuri katika masomo, tuwashukuru, tuwatie moyo. Na watoto wanapopewa huduma na wazazi wakumbuke kushukuru. Sasa siku hizi tumesahau kidogo. Zamani zetu ukipewa chakula na mama, usiposema asante, anakwambia naomba hicho chakula, alafu unafikiri unaongezewa, alafu anakichukua. Siku nyingine hutaacha kushukuru. Maisha ya shukurani. Tumesikia mara nyingi lawama nyingi sana kwa madaktari na wauguzi, lakini hawa wanatuhudumia. Ninajua unapokuwa mgonjwa unataka kuwa wa kwanza kupata huduma, lakini ujue kwamba mtoa huduma ni mmoja tu na wanaohudumiwa ni wengi. Kwa hiyo lazima wawepo wa kwanza, wa pili na watatu na wa mwisho. Badala ya kuwalaumu tu, tuwashukuru. Sema asante. Hata tunapofika dukani kununua bidhaa na kupewa huduma ile, ni kweli tunatoa fedha, lakini tumehudumiwa. Tukumbuke kusema asante. Na nafikiri kushukuru ni kipawa. Bwana asifiwe. Wako watu ambao wana kipawa cha kushukuru. Jambo dogo sana ambalo usingefikiri kwamba litachukua uzito hivyo, lakini kuna watu wenye kipawa cha kushukuru. Mungu atupe kipawa cha kushukuru. Kwanza kuwashukuru wanadamu wenzetu. Tunapaswa kumshukuru Mungu kwa midomo yetu, kwa kutenga muda wa kumwambia Mungu asante kwa mambo mengi anayotutendea. Kumwambia Mungu asante. Hata kwamba umetoka asubuhi ukarudi jioni, pata nafasi ya kumwambia Mungu asante. Umelala ukaamka asubuhi, mwambie Mungu asante, shukuru. Sio watu wote walioamka, sio watu wote walioondoka nyumbani wakarudi tena. Maisha ya shukrani, shukrani ya midomo, kumwambia Mungu asante. Muda wa shukrani kwa familia. Kuna familia ambazo hawana nafasi ya kushukuru kabla ya kulala, kana kwamba ni nguvu zao, ni ujanja wao. Hapana, ni fadhili za Bwana. Kaeni pamoja, mshukuruni Mungu hata kwa riziki aliyotupa, hata kama ni ugali na matembele, Mungu ametupa, tumshukuru. Wako ambao hajapata riziki hiyo, wako ambao wamepata lakini hawawezi kula. Tumshukuru Mungu. Maisha ya shukrani, kumshukuru Mungu. Katika Zaburi ya 119 mstari wa 171, Mfalme Daudi anasema, midomo yangu na itoe sifa, kwa kuwa unanifundisha mausia yako. Ulimi wangu na uimbe ahadi yako, maana maagizo yako yote ni ya haki. Kwa tumshukuru Mungu. Sina hakika kama tunauimba sana wimbo huu wa 262. Leo tuimbe lile fungu la kwanza. Tumshukuru Mungu kwa kinywa na kwa moyo, atendaye makuu popote hata kwetu, tangu kuzaliwa mpaka leo hivi. Tumshukuru Mungu kwa kinywa na kwa moyo, atendaye makuu popote hata kwetu, tangu kuzaliwa mpaka leo hivi, na siku Nasema tumshukuru Mungu kwa kinywa na kwa moyo, atendaye makuu popote hata kwetu, tangu kuzaliwa, hatari za utotoni ambazo Mungu ametulinda, hatari za ujanani na hatari za kila siku, Mungu anatulinda. Kasema tumshukuru Mungu kwa kinywa na kwa moyo. Shukrani kwa njia ya utumishi nayo imegawanyika katika sehemu mbili. Tunapowatumikia wenzetu kwa furaha kwa kutumia vipawa alivyotupa Mungu ni njia ya kuonyesha shukrani. Hivyo tutumike kwenye familia kama wazazi, kama watoto, tuitumikie jamii kwa uaminifu na bidii kama dhihirisho la shukrani. Kila mmoja kwa kipawa chake, tumika kwa uaminifu. Kama ni mwalimu, fundisha vizuri. Kama ni mfanyabiashara, fanya biashara kwa uaminifu. Kama daktari, fanya huduma yako kwa uaminifu. Kila mmoja mahali pake, unapotumikia jamii ni sehemu ya shukrani yako kwa Mungu. Lakini pia tumtumikie Mungu kwa furaha kwa njia ya vipawa na mali zetu. Daudi anasema, leteni sadaka mkaziingie nyua zake. Ndugu wapendwa, leo tunapohitimisha mavuno ambayo kimsingi sisi na hivi tunavyovitoa ni mali ya Mungu, tunapaswa kujitathmini kama utoaji wetu unaakisi fadhili za Mungu maishani. Mfalme Daudi alipotafakari akajiuliza, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Kwa bahati mbaya, wako watu wasioona ukarimu wa Mungu na badala yake wanaona akili na juhudi zao. Hawaoni wema wa Mungu. Wakifanikiwa wanafikiri kwamba ni uwezo mzuri wa kupanga mambo. Ni kweli hiyo ni sehemu ndogo, lakini ni fadhili za Mungu. Siku moja nikamsikia mtu mmoja akijitapa alipopona kwenye ajali, na akasema, nilipoona tu gari naangukia upande wa kushoto, mimi nikaruka kulia chap, nikamwangalia nikamhurumia. Hivi kwenye ajali kuna mtu anajua anakukimbilia? Ni neema ya Mungu tu kwamba ilikurusha upande huu, lakini sio akili yako, wala usijisifu, badala yake mshukuru Mungu. Na ni mambo ya ajabu. Mungu ni wa ajabu mno. Naamini mmeona kwenye mitandao mama yule aliyepata ajali, na ajali ile ikafanya operation ya kumzalisha mtoto. Jambo la ajabu kweli. Yaani ukitafakari haingii kwenye akili. Akili ya kibinadamu, kale katoto kangetangulia kufa kabla ya mama yake. Lakini mama amekufa na mtoto amerushwa pembeni. Ndugu zangu, haya tunapaswa, ni mambo ambayo tutafakarisha habari ya fadhili za Mungu, wema wa Mungu. Na mfano Daudi anaposema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, tupate kutafakari kwa kina wema wa Mungu katika maisha yetu na tuvutwe kumshukuru Mungu. Na sasa tunajiuliza, je, tumeweza kumshukuru Mungu kwa kiwango cha fadhili zake? Je, tunamtolea Mungu kwa moyo wa kupenda na kwa moyo wa ukarimu? Je, umeridhika na jinsi ulivyotoa mavuno yako kwa Mungu katika mwaka huu? Mwimbaji wa wimbo namba ile ya 92, lile fungu la pili, namba 92 fungu la pili, vile vile na moyo umtolee Bwana. Vile vile na moyo umtolee Bwana, kwani sisi wenye. Je, ni kweli unasikia furaha moyoni na kujawa na shukrani kwa jinsi unavyomtumikia Mungu? Wapendwa Wakristo wenzangu, Mungu ametupa tena fursa nyingine ya kuonyesha shukrani zetu mbele yake. Tutumie vema nafasi hii kwa kumtolea Mungu kwa furaha, uaminifu, ukarimu. Tena tutoe vilivyo bora Na tutoe kwa moyo wa shukrani. Utoaji usiosukumwa na furaha ya moyo unaleta laana badala ya baraka. Ukisoma Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 mstari wa 47 na kuendelea, wanasema kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na moyo wa kushukuru kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote, kwa hiyo utawatumikia adui zako atakaowaleta Bwana juu yako kwa njaa na kwa kiu na kwa uchi na kwa uhitaji wa vitu vyote, naye atakuvika kongwa la chuma shingoni mwako hata atakapokwisha kukuangamiza. Tunapaswa kutoa kwa shukrani, kwa moyo wa furaha, kwa moyo wa kuchangamka. Mavuno ni sikukuu. Mavuno ni wakati wa shamra shamra, ni wakati wa kuja mbele ya Mungu kwa mashangilio, maana fadhili zake ni nyingi. Tusitoe vibaya kama Kaini, tusitoe kwa udanganyifu kama Anania na Safira, bali tutoe kwa kumshukuru Bwana, tutoe kwa ukarimu kama Abili, tutoe kwa ukarimu kama Abrahamu, tutoe kwa ukarimu kama Mfalme Daudi, tutoe kwa ukarimu kama Nuhu, tutoe kwa ukarimu kwa mwanamke mjane wa Sarepta, maana Mungu amejitoa kwa ajili yetu, ameonyesha rehema zake kwa ajili yetu. Tuko jinsi tulivyo kwa sababu ya fadhili za Mungu. Ile fungu la 5, namba ile ya 92, fungu la 5, Wakristo na tutoe shukrani kwa Mungu. Wakristo na tutoe shukrani kwa Mungu. Hiyo ndiyo shukrani ya wokovu wetu. Injili yake Kristo iene pote, kwa ushuhuda wetu watu waokoke. Mfalme Daudi anatukumbusha, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Basi fanya tathmini, umetoaje mavuno yako kwa mwaka huu? Na kwa neema katika bahasha yako kuna kibahasha, kina kikadi kidogo kule ndani. Angalia ulivyomtolea Mungu. Linganisha na fadhili za Mungu katika maisha yako. Kama kuna uwiano, basi mshukuru Mungu. Kama kuna mahali umempunja Mungu, fanya kwa uaminifu. Usiwe kama Kaini. Alipofanya vibaya, baada ya kujirekebisha, akaamua kumuua ndugu yake. Kadi yuko kukusaidia kujitathmini baraka Mungu alizokupa na kiwango ambacho umemtolea Mungu. Basi wapendwa watoto wa Mungu, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Amen.
Tumkabidhi Mungu matoleo haya tuliyomtolea kwa moyo wa shukrani. Mungu mwenye neema na rehema, umemtoa mwanao pekee Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu ili tupate kuhesabiwa haki na kuwa washiriki wa Roho Mtakatifu. Tunakuomba uyapokee matoleo ya watoto wako yanayotokana na rehema zako na fadhili zako kwetu, ukatubariki katika nyanja mbalimbali. Na kwa ajili hiyo Mungu tumeleta sehemu tu katika madhabahu yako. Tunakuomba uyakubali matoleo yetu pamoja na miili na roho zetu viwe dhabihu iliyo hai na takatifu machoni pako, na ukaitumia sadaka hii kwa utukufu wako, ukiachilia baraka kwa watoto wako waingiapo na watokapo. Mungu, asante kwamba umeturuhusu kuhitimisha kipindi hiki cha mavuno. Tunakuomba uturuhusu tuingie tena katika utendaji kwa msimu mwingine, tuone baraka zako Mungu. Tutangulie katika kila jambo, tupe hali ya hewa ya kufaa, tupe mazingira mazuri ya kufanya biashara ya utumishi wetu, ili katika nyanja zote tuone baraka zako na uturuhusu tena kufika madhabahuni kuyaleta mavuno yetu. Utukubali katika haya kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitafurahi na kukushangilia wewe. Twakuomba uliongoze kanisa lako takatifu lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Umbariki mkuu wetu wa kanisa Askofu Alex Gehaz Malasusa, lakini pia mkuu wa dayosisi yetu Daktari Frederick Onaeli Shoo, pamoja na maaskofu wote, wachungaji, wainjilisti, maparishweka, makarani wetu, wahudumu wa sharika zetu katika maeneo mbalimbali. Mungu, imani yetu izidi kukua na maisha yetu yakakushuhudie wewe. Tunaombea serikali yetu, ipe neema, ituongoze katika mema yote, nchi hii iwe na amani. Bariki rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake wote, uwape kutenda haki katika taifa hili na kutuhudumia kwa uaminifu. Tupe sisi tunaohudumiwa kupokea kwa shukrani huduma tunazopata, ee Bwana, na tusipatwe na mabaya. Tunawaombea wanafunzi wa kidato cha pili wanaoendelea na mitihani yao, endelea kuwaimarisha Mungu, waondolee homa ya mitihani, lakini waweze kufanya vizuri na kupata matokeo yaliyo mema. Tunakuomba kwa ajili ya wale wa kidato cha nne na wengine wanaojiandaa kwa mitihani yao, wape ustahimilivu, lakini pia bidii katika kujifunza. Tunakushukuru kwa ajili ya matokeo ya darasa la saba. Asante Mungu kwa jinsi ulivyowezesha watoto wetu, uwape kusonga mbele wakikutumaini wewe, na wale ambao matokeo hayakuwa mazuri wape kupokea kwa staha, ili Mungu waendelee kujipanga tena, maana bado unawawasia yaliyo mema hata katikati ya hali hii ya kutokufanya vizuri katika mitihani yao, maana una milango mingi ya kuwabariki watoto wako. Wape tumaini hilo Mungu. Tusaidie sisi wazazi tuweze kuwaelekeza watoto wetu vema na vipawa vyao viendelee kukuzwa vema, lakini pia utupe uwezo wa kutimiza wajibu wetu hasa katika nyanja za malezi na kiuchumi, na kwa jinsi hiyo watoto wetu wakaone baraka zako. Tujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Tujalie hayo Baba kwa ajili yake Yesu Kristo aliye Bwana mpatanishi wetu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama yatimizwavyo mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe wanaotukosea, usituache majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu.
Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Na sasa pokeeni baraka. Bwana Mungu akubariki akulinde.
Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani yake. Baraka hii nakutakia kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Bwana, uyasikie na kuyakubali maombi yetu katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema kila wakati. Tunamshukuru sana Mungu Baba yetu wa mbinguni kwamba ametupa kibali cha kumfanyia ibada, tena ibada inayomtukuza. Nashukuru ninyi nyote ambao mmehudhuria ibada siku ya leo.